Secretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, marehemu Ali Mohamed Kibao imeiomba serikali bwana kuharakisha uchunguzi wa kifo cha baba yao ambaye mwili wake bwana ulipatikana maeneo ya Ununio hapa Dar es Salaam akiwa ameuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Septemba 6, 2024 katika maeneo ya Tegeta karibu kabisa pale na moja ya jengo maarufu.
Mm. Mm. Mm.
Ujumbe huo bwana umetolewa na mtoto wa marehemu Mariam Ali Mohamed mbele ya waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni ambaye jana bana alifika pale Tanga pale
Mm.
kutoa rambi rambi, lakini pia kuiona familia jana Septemba 10, na picha tukawa tumeziona bwana amefika pale.
Mm. Alienda sasa toa pole sasa.
Alienda bwana kutoa pole, maana siku hiyo unaona kilichotokea, mambo yalikuwa mengi na nini hivi, ingawaje pale katika ile taratibu nilisikia bwana nataka nitoe pole, nitoe inasema rambi rambi, lakini mambo hayajakaa vizuri, huyu kaje, lakini sasa jana ibidi arudi taratibu kabisa.
Mm. Mm. Bidi aende sasa peke yake sasa, jamani, nimekuja sasa.
Jamani nimekuja na hivi na vitu kama hivyo. Kwa sasa bwana familia imeomba uchunguzi ufanyike wa haraka.
Kuna watu chunguzi.
Na upande wa waziri Masauni
Sio familia tu, sio wote tunaomba hivi. Yaani nchi nzima tuko tunaomba.
kuna wale ambao wamesema wanapiga nani kidogo dua au
Unaona? Hizo ni nani? Ni mbinu mbadala. Dua mwisho wa siku tunataka dua ifanye uchunguzi ukamilike haraka. Yaani dua tunaelekeza kwa wachunguzi wakamilishe uchunguzi kwa haki. Sasa unaona mmoja anasema piga badiri mmoja watu wote wahusika wote vishipa jamani.
Nasikia mimi nimesikia lakini so Atakupiga
Wahusika wote vishipa.
wahusika huko kwenye nani
Kana jirani yako na kutambua jirani yangu anaota, jirani yangu anaota kishipa ni mhusika nini?
Asa sema mitandao, mitandao bwana hatari sana. Maana hiyo yupo kwenye mitandao.
Yote hayo mjomba anakuja kwa sababu watu wana hasira. Yaani na hiyo pia iende ipeleke ujumbe kwa wanaofanya uchunguzi kwamba jamani huko watu wanatumia kila mbinu kukamilisha hili jambo. Kwa hiyo sisi pia tutumie kila mbinu kufanikisha. Wako watu wanapiga dua watu wote vishipa huko. Kwa hiyo sasa na wenyewe mnaochunguza pia mjue kwamba kuna wananchi wana hasira, wanapiga dua.
Wanaenda kupiga na nini huko.
Kwa hiyo hakikisheni jamani, kabla hawajaamua kupiga na nyie pia mwe mmekamilisha.
Na nimeona kwenye mitandao bwana mbalimbali tu wako ambao wanaunga mkono bwana, inabidi ipigwe bwana. Kaona sasa na kwa
Kuna muda nikikaa na waza nasema jamani, au niunge mkono hili jambo
anyway ni mambo ya kimitandao bwana.
watu wavimbe.
Lakini upande wa waziri bwana Masauni yeye ameomba familia tu kwamba kuwa na subira wakati vyombo vyenyewe husika vinaendelea na uchunguzi wa tukio la ukatili huo.
Hiyo ndio muhimu hiyo.
Hii ndio ya msingi ambayo amezungumza. Sasa wakati hayo yanaendelea mjomba, hapa Dar es Salaam, ngoja kwanza nimalize kabisa hii hapa hii.
Ndio.
Morning Express.
Wakati hayo yanaendelea Tanga, hapa Dar es Salaam bwana ameibuka jana, amezungumza kuhusiana na tukio hili, lakini pia masuala mbalimbali ya utekaji na mauaji nchini.
Nani tena?
Mwenyekiti wa bodi la wadhamini wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku.
Mzee Butiku ulimuona, ndio nimemuona jana.
Mzee Butiku ni mmoja anapokuwa trending, kila unapoenda unakutana naye.
Alitoa mawazo yake pia. Mawazo yalikuwa yamejawa na, nitumie neno gani sahihi? Mawazo yalikuwa yamejawa na hasira.
Au ghadhabu.
Sio hasira, yamejawa na makaripio na maoni magumu. Unajua kuna maoni afu kuna maoni magumu.
Maoni magumu sana.
Ambayo maoni ambayo ukisikiza unasema ilikuwa sasa hili kweli ni maoni sasa.
Sasa haya ni maoni yake, hata tukiyacheza hapa ni ya kwake. Lakini kuna swali mjomba nitakuja kuuliza. Hata jana kwenye Wino Mzito wadau wengi sana wamekuwa wakigusia hili. Umeona bwana, sasa inakuwaje? Mfano hili hapa, tumsikie mzee Butiku wakati anazungumza na vyombo vya habari jana kuhusiana na hii hali ambayo inaendelea sasa hivi ikiwemo msiba.
Wasituambie hawajui. IGP asituambie hajui. Mkurugenzi wa usalama wa taifa asituambie hajui. CDF ndio mkubwa wao wote. Na mule kuna idara za habari. Wasituambie wote hawajui. Ndio maana unaona wanafuatana na rais wakati wote. Sifuatani na rais mimi wala wewe ufuatani naye. Wako wao karibu naye wamzingira hivi. Lazima wajue.
La sivyo hawana sababu ya kuwa pale. La pili, ni kweli tatizo hili tunalozungumza, mauaji, kuteka watu, kunyanyasa watu, halikuanza leo wala halikuanza na huyu. Limeanza wakati Magufuli yupo na huko nyuma kabla, na wakati wa Mwalimu lilikuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini wakati Mwalimu aliwaadhibu. Mnakumbuka Mwinyi aliresign kwa sababu watu wa usalama walifanya mambo yasiyostahili, akawatoa. Mnakumbuka Mwalimu amesahihisha jeshi la polisi mara moja, akaliangua lote, akajenga jingine. Mnakumbuka idara ya usalama ilisha kutenguliwa yote, viongozi wao wote wakaondolewa, wakawekwa wengine. Mnakumbuka mzee Natepa alikuwa waziri marehemu, sasa Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Watu walipotoroka magerezani hakuwatorosha yeye, lakini alilazimika kuwajibika. Kwa hiyo jambo la kuwajibika naona kama linafifia. Huwezi kuwa na watu wanakufa, wanaenea kila mahali, kwenye bahari, mwenye maji na nini, halafu wewe ni waziri upo tu unasema rais ameagiza, unangoja kuagize? Tayari amekupa kazi, wajibika.
Morning Express.
Mzee bana amepeleka kidole pia kwa waziri kuwajibika. Na hiyo ndio watu wengi sana wanaenda huko.
Jana nilizungumza, nadhani ametumia tu lugha ngumu, lakini jana nilisema kwamba majibu mepesi kwenye maswali magumu yanashtua kidogo. Na ndio maana juzi nikasema afadhali Mheshimiwa Rais ameagiza, kwa sababu najua agizo la Mheshimiwa Rais lisipotekelezwa lazima Sharifa apate kazi ya kufanya.
Kweli.
Kwa hiyo najua nikisema hivyo unanielewa, yani agizo la rais lisipotekelezwa au likifeli kuleta majibu sahihi, manake hiyo moja kwa moja inamaanisha Sharifa ana printing machine yake.
Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa. Kife. Tunaamka na.
Hiyo tunakubaliana. Kwa hiyo walau inaweza ikaboost kwamba majibu ya ukweli yatafutwe. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais pia ana watu wake pembeni, akiagiza kitu manake anajua kinachofanyika.
Atatafuta, okay. Yes.
Kwa hiyo anategemea wewe aliyekupa kazi umletee kile ambacho anakijua.
Sawa.
Kwa hiyo naamini hivyo.
Haya bana, ni mtazamo wake mzee Butiku na alichokizungumza jana wanahabari.
Butiku. Wazee hawa tuwaheshimu.
Tuheshimu hivyo.
Wasikilize, wamekaa miaka mingi. Umesikia ametoa mpaka historia ya Nyerere huko.
Ametoa historia nyuma jamani.